Kwingineko, mwanamume wa umri wa miaka 70 ambaye amekuwa akihangaika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, hatimaye amepata makao mapya katika makao ya watu wasiojiweza ya Kithyoko Mercy. Inasemekana Daniel Kimani alipelekwa hospitalini humo na maafisa wa polisi baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Tangu wakati huo hakuna jamaa yake aliyejitokeza kumtembelea wala kulipa bili zake za hospitali.
Kuwasili kwa gari hili la ambulensi katika makao ya watu wasiojiweza ya Kithyoko Mercy katika kaunti ya Machakos kuliashiria mwanzo mpya kwa Daniel Kimani mwenye umri wa miaka 70. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, Kimani amekuwa mkazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kwa muda huo wote hakuna mtu aliyedai kuwa jamaa yake. Sasa yupo hapa, mazingira mapya.
This is the case summary of the patient.
Baada ya kuwasili, stakabadhi zake zilikabidhiwa watunzi wake wapya chini ya uangalizi wa familia yake mpya. Aaron Baracha, ambaye ni mhudumu wa matibabu wa kijamii katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, anasema Kimani alifikishwa hospitalini na maafisa wa polisi baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani.
He had a dislocation of the hip and he had a fracture of the ankle. He was treated and now he was ready to leave the hospital. But he could not tell us where he comes from because he had some mild hand injury. This is a patient who left home for very many years. He has been living in the street of Nairobi. Until now, now that he is sick, he cannot survive in Nairobi.
Baracha anasema licha ya juhudi za kutafuta familia yake, hakuna mtu aliyejitokeza kumtunza mzee huyo ambaye sasa anatumia kiti cha magurudumu.
We took fingerprints, we took them to the registration of persons. We are able to know where he comes from. We found that he comes from somewhere in Dagoretti. He had one brother who could not take care of this man. So when this man came and he saw the condition of the patient, he said that he cannot take the patient because the patient could not walk.
We are very happy to take him as one of our own. We will serve him with all our hearts. We will take care for him the much we can.
Makao ya watu wasiojiweza ya Kithyoko Mercy ilianzishwa mwaka 2018 na sasa yana watu 12 wakiwemo watoto wanaohitaji utunzi maalum. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.